Sasa nabadili picha hii hapa katika mfumo wa stencil kwa ajili ya tattoo. Ya kwanza naibadili kwa black and white. Kabla ya yote lazima picha iwe black and white. Baada ya hapo tunakuja hapa juu tuna duplicate tupate picha mbili. Kwa baada ya hapo na picha yetu tunaichukua tunaipeleka hapa hivi. Unashuka chini mpaka hapo kwenye divide. Ukishapata hapo divide unarudi hapa hapa hivi. Unakuja kwenye hii unaongeza kidogo hapo kidogo mpaka 5 ndio mwisho. 5. Baada ya kupata 5 hiyo, sasa hizi picha ambazo unakuwa umeshatengeneza umesha duplicate huko juu unaifanya uchofanya ni hivi, unazunganisha kwa pamoja hivi. Baada ya kuunganisha unakuja hapa unaongeza kidogo curves ili picha izidi kwenye thermal printer pale itoke na rangi nzuri. Kwa unafanya hivi na hapo unaona picha imebadilika sasa hivi kwa black and white na tayari njia zote zinaonekana. Kwa hiyo ukichukua mashine ya tattoo ukiwa unachora njia zote zinaonekana, zote zinaonekana hapa. Kwa picha imeshabadilika tayari kuwa black and white. Yeah, hiyo unakuwa kwenye thermal printer unaweza ukaprint na picha ikatoka vizuri kama portrait. Hii ni njia ya haraka na ni njia nyepesi sana kwa wachoraji kutengeneza stencil haraka haraka, yani bila kusema kuchukua pen au kutengeneza zile dot dot za kwenye uso na sehemu zingine. Yes. Picha tayari kama unavyoona iko hapa.